Kwa sababu hii kazi sio ya fashion show. Familia na huduma ni vitu nini? Tofauti. Watu wengi wanachanganya ndoa nini na huduma. You can't succeed. At the end of the day, you will start listening your wife, not God. So you need to spend more time with God. More time with God. Spend muda mwingi na mke wako. Siku atasema, unaona nani pale? Yaani fulani ndio anakujaga pale simpendi. Anasema tu. Nani fulani simpendi, si kwa nini tu. Si kwa nini tu. Yaani nakosa tu amani. Nakosa nini? Naweza kumchukia. Yule ataharibu huduma. Mimi naona ataharibu huduma yule. Anakufundisha yeye. Afanya nini? Anakufundisha yeye. Wengi wameshafukuza watu, wamefukuza viongozi sababu wanawake hawataki wale watu. Wengi. Mnaona kwenye wanapost kwenye Facebook wanafanya vile vile hivi. It's a fashion show. Sio wanatengeneza ndoa, they are destroying our relation with God. Kwa sababu mahusiano yako wewe na Mungu ni bora kuliko mahusiano ya ndoa. Kwa sababu nini? Nini? Kwa sababu ndoa ni kwa habari ya mwili, sio kwa habari ya nini? Ya roho. Sasa unafanya watu waanze kuona ndoa ni kwa habari ya roho, sio kwa nini? Ya mwili. Mke ni kwa habari ya mwili. Atakulinda kwa habari ya mwili ili usizini. Sio nini? Ndio kwa mwili mmoja, sio roho. Ndio kwa mwili nini? Sio roho nini? Mmoja. Praise God. Kwa hiyo maana kama hujaitambua hilo hapo ni rahisi sana to kick you out. Adamu hakufahamu kwamba yeye na Hawa wameunganika mwili, sio roho. Ndio maana alipokuwa attacked Eva, Adamu akaona kwa nini? Attacked. Praise God, hallelujah.
Amen.
Praise God, hallelujah. The same Samson, the same thing. Praise God, hallelujah. Mke sio kwa huduma, mke ni kwa mume na nyumbani na watoto. Basi. Kazi yangu mimi si kwenye Facebook, kwenye nini? Kwenye Facebook kama shetani anatumia mitandao kupost picha za uchi, vitu vya ajabu. Mimi kazi yangu ni kupost neno la Mungu.
Amen.
It's not your work. Yaani watu waponywe kupitia neno. Kwa sababu kila siku anatuma picha za ajabu. Manyoka, manini, manini mengi sana. To destroy people, to destroy. The way you see you get destruction. Picha za watu, anafanya kazi yake kwa mahususi kabisa. Every day ana upload vitu vya ajabu. Kuna watu siku hizi kwa upload vitu vya ajabu. Unaingia Facebook kama unaona Joshua mpaka yani kama unataka kufanya hivi, unataka kusema picha za utupu kabla kutana kitu unatafuta wewe hapo. Praise God. Na imekuwa sasa hivi sasa kwa tumishikia mtu hivi, oh mke wangu ni mzuri kuliko si wapi. Sio kazi tuliyotumwa sisi watumishi. Tumetumwa kuhubiri Injili.
Amen.
Hii mitandao ni kuhubiri Injili. Mama, mke wako ni mzuri nyumbani. Si umepiga picha tukuone uko very close na mke wako ni wapi? Nyumbani. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah.
Amen.
Au kwenye page yako namba yako private. Namba kwa nini? Private ya WhatsApp. Unaweza kuweka picha ya mke wako. Lakini sio kwenye mitandao, kwenye Facebook. Uko wanaona ni waona watu wengi, the general naona. Send the word of God there. Teach people. Mtu akiklik namna ya kuta message ya Mungu. Akiklik message ya Mungu. Akiklik message ya Mungu. Praise the Lord.
Mimi na watu wengi ambao wameokoka kupitia neno, wengi. They call me prophet, unatubariki sana, unatubariki sana la Mungu, unatubariki sana hivi hivi. Yaani swala la ndoa la kwangu mimi. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Hey, tusiwe kama taifa, watumishi tuna kazi kubwa sana kuwarudisha kwenye njia nini ya Mungu. Na adui ana kazi kubwa sana ya kuharibu watu, kuwarudisha wapi? Kuzimu. Na wewe ukiingia Facebook, ukispend Facebook, utakuta picha za ajabu ni nyingi kuliko nini? Na neno la Mungu. Sasa tayari kwa sababu wale wengine wameshakimbilia kwenye upande mwingine, wanachokifanya ni kupost tu picha za wanawake. Kuna uzao unaokuja, kazi yao inakuwa ni hiyo hiyo tu. My beautiful wife, my lovely wife, oh my twin, oh si dunia nzima ni wewe tu, nani kama wewe, si nini, oh nimekupa vyote. My dear, inatusaidia nini sisi? Ukimpa vyote sasa, hii si tufanyeje sasa? Eh? Si tufanyeje? Ukimpa vyote tufanyeje? Inatusaidia nini? Wewe mtu akimpa mke wake vyote inakusaidia nini? Eh? Benja, inakusaidia nini wewe? Chochote. Praise God, hallelujah.
Amen.
Glory to Master Jesus. Clap our hands to Jesus. Umempa vyote, umempa nini, umemkabidhisha nyumba, is none of our business. Praise God, hallelujah.
Amen.
We need the word of God done. Praise God, hallelujah.
Amen.
Praise God, hallelujah.